Nafasi ya pili, mimi tukiwa na barozi tulifurahishwa sana na ujio wao nchini Zambia. Hivyo basi nikafanikiwa kuongea mawili matatu na kocha wa timu hii na kumwomba kwa dhati kabisa aweze kufika huku nilikozaliwa, kama mnavyojua ninavyopenda michezo. Naye hakusita na akakubali, ikapangwa tarehe, hatimaye hiyo tarehe ndiyo hii ya leo iliyofika. Ndugu zangu wana Kisiba, watoto wangu, michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni mtaji mkubwa sana. Ninawaomba sana mtumie fursa hii kuonyesha vipaji vyenu, maana mmesikia kocha wa academy akieleza wazi jinsi alivyoweza kuibua vipaji kwa watoto kutoka sehemu mbalimbali, ameweza kuwauza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mmepata fursa ya kipekee kuweza kuonyesha vipaji vyenu ili na nyinyi muweze kuchaguliwa siku ya leo. Na ninawashukuru pia hawa ndugu zangu wote waliofika, hasa ngoma ya Iseselo ambayo imeweza kuburudisha hapa. Niwaambie wazi kwamba mimi Emmanuel Mwamwimbe kwa bahati nzuri ni katibu wa Watanzania nchini Zambia. Kwa jinsi wanavyoniunga mkono, wanavyoiunga mikono kata ya Kisiba hawa wana Iseselo, ninawaahidi kuwapeleka Zambia siku ya uzinduzi wa jumuiya ya Watanzania nchini Zambia.
Piga makofi jamani.
Ndugu zangu, michezo tusione hivi. Michezo ni michezo ambayo kama alivyoongea mama yetu afisa mchezo mkoa wa Iringa, michezo inaweza ikakusababishia ushindwe kwenda kufanya mambo mengine ya maasi kwa sababu umejikita kwenye michezo. Kwa ninaomba sana. Kwa hiyo kwa dhati kabisa ninawakaribisha sana Ruaha Academy. Ninawaomba msije mkasita tena, maana huku ni nyumbani na vipaji vipo. Na kama nilivyoongea kocha wa timu ya Mbwigu ambayo inawakilisha hapa Kisiba, nadhani mtaona mchezo na mnaenda kupokea magoli mengi sana. Ni timu ambayo inajiamini, timu ambayo inaonyesha mchezo safi. Kwa hiyo naamini kabisa wote first 11 leo wanaenda kuchukuliwa na kwenda Iringa. Pia vile vile nishukuru sana uongozi wa kata kupitia afisa mtendaji, wenye viti wa vijiji, diwani wangu, mkurugenzi, mkuu wa wilaya ambao wanasapoti sana michezo. Hatimaye leo imeweza kufanyika ndani ya kata yangu ya Kisiba. Bila kupoteza muda, niwashukuru wana Kisiba wote kwa mwitikio mkubwa kufika katika viwanja hivi. Basi naombeni ushirikiano wenu, naombeni sana ili tukaandae vizuri siku nyingine ili Ruaha Academy ikarudi tena. Kisiba mpo? Kisiba mpo? Nashukuru sana MC. Baada ya kusema haya, nawakaribisha sana ili tukaende kuangalia kandanda safi itakayoonyeshwa leo. Asante sana.